Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ile kauli ya maamuzi magumu ya CEO Barbara Gonzalez huenda sasa ikawa inakwenda kufanya kazi, yaani kuhitaji wachezaji wakubwa kwa ajili ya mafanikio. Ukitazama Simba kwa hivi sasa unawaona kabisa kwamba kuna baadhi ya maeneo wanahitaji wachezaji wazoefu, wanahitaji wachezaji ambao watakwenda kuwapa Simba mafanikio ya haraka, sio wale wachezaji ambao wanaingia kwa kuwapa muda mrefu zaidi. Tumeona kwa upande wa Pape Ousmane Sakho ni kama hivi mambo magumu na Simba inatajwa kutaka kumuondoa, lakini pia tumeona kwa upande wa Duncan Nyoni naye pia anatajwa kuondolewa ndani ya Simba. Sasa hii yote Simba inachokifanya sasa hivi ni kuhitaji wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wana uwezo wa hali ya juu. Sasa siku ya hii leo ni kwamba tayari klabu ya Simba imefika mahali pazuri, yani iko mwishoni mwishoni kukamilisha dili kubwa, dili ambalo litasumbua ndani ya Tanzania. Mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye amezoea mafanikio, Junior Ajay ambaye ni Mnigeria, ameichezea klabu ya Al Ahly ndani ya miaka mitano, yani tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Alichezea Al Ahly michezo ya ligi zaidi ya 134, lakini pia akifanikiwa kufunga mabao 41. Junior Ajay, jina lake halisi ni Oluwafemi Junior Ajay, amezaliwa tarehe 29 Januari 1996 huko jiji la Owerri nchini Nigeria. Nafasi yake anaocheza ni mshambuliaji pamoja na winga. Hivyo tayari Simba inaendelea kumshawishi mshambuliaji huyu aje kukipiga ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kwa upande wa Junior Ajay ameonekana kabisa kukubaliana na ofa ambayo wameitoa Simba. Hivyo Simba watamsainisha Junior Ajay ambaye amecheza kwa muda mrefu ndani ya Al Ahly, ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji ambaye pia ndani ya timu ya taifa ya Nigeria aliyoicheza mwaka 2017 lakini pia 2018. Ukiangalia timu ambazo amepita ni timu kubwa. Kapita pia ndani ya klabu ya Sfaxien ya nchini Tunisia. Hivyo Simba ili kukiimarisha kikosi chake kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Fahamu pia Simba ilizungumza kwamba wanahitaji kufika mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Wanafika vipi kombe la shirikisho? Ni lazima wawe na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Sasa Junior Ajay muda wowote atatua ndani ya Tanzania na kukamilisha na kusaini mkataba. Kwa upande wako, unadhani Junior Ajay atakwenda kuwapa mafanikio Simba au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.